Katika maisha ya kila siku, ni kawaida kabisa kusikia taarifa za watu kufariki kwa sababu mbalimbali. Lakini je, umewahi kusikia mtu kufa au kujiua kutokana na kufanya kazi sana au kwa muda mrefu? Huko Japani ni jambo la kawaida sana na linajulikana. Kuna neno maarufu sana nchini humo linalofahamika kama karoshi, ambalo linaweza kutafsiriwa kama kifo cha kufanya kazi kupita kiasi. Ni neno la Kijapani linalohusiana na kifo cha ghafla kinachohusiana na kazi. Yawezekana ukawa na maswali mengi sana kuhusu karoshi, lakini video hii iliyoombwa na Joan Jonathan itakupa mwanga zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kisa cha kwanza cha karoshi kiliripotiwa mwaka 1969 na kifo hicho kilihusiana na kiharusi cha mfanyakazi wa kiume ambaye jina lake lilihifadhiwa, mwenye umri wa miaka 29 katika idara ya usafirishaji ya kampuni kubwa zaidi ya magazeti ya Japan. Sababu za kawaida za kiafya cha vifo vya karoshi ni mshtuko wa moyo na kiharusi kutokana na mfadhaiko na utapiamlo au kufunga. Msongo wa mawazo kutoka mahali pa kazi pia unaweza kusababisha wafanyakazi kuchukua uamuzi wa kuyatoa maisha yao wenyewe, jambo ambalo linatambulika kama karoshi. Pia karoshi imeenea katika sehemu nyingine za Asia na inaweza pia kuzingatiwa kuwa tukio la ulimwenguni pote. Kujiua huku kunaweza kuchochewa na mfadhaiko unaohusiana na kazi kupita kiasi au watu wanapoachishwa kazi. Familia za marehemu hudai fidia kwa vifo hivyo vinavyotokea. Kampuni za bima ya maisha zilianza kuweka vifungu vya msamaha wa mwaka mmoja ili kumfanya mtu angoje kwa mwaka mmoja ndipo ajiue, ili kufanya familia yake ipate pesa hizo. Mnamo mwaka 1988, utafiti uliripoti kwamba karibu robo ya wafanyakazi wa kiume walifanya kazi zaidi ya masaa 60 kwa wiki, sawa na zaidi ya siku 2.5. Kwa kutambua uzito na hali iliyoenea ya tatizo hili linalojitokeza, kikundi cha wanasheria na madaktari walianzisha laini za simu za karoshi ambazo zinapatikana kitaifa, wakijitolea kuwasaidia wale wanaotafuta ushauri kuhusu masuala yanayohusiana na karoshi. Katika makala ya shirika la kazi duniani, yani International Labour Organization ILO, iliyoeleza kuhusu karoshi, visa vinne vya karoshi vilitajwa, ambapo wahanga hao walipewa majina ya kodi za kialfabeti ili kuhifadhi majina yao. Bwana A alifanya kazi katika kampuni ya kusindika vyakula vya vitafunio kwa muda wa saa 110 kwa wiki, sawa na siku 4.5, na alifariki kutokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 34. Kifo chake kilielezwa kuhusiana na kazi. Bwana B, dereva wa basi, ambaye kifo chake pia kilielezwa kuwa kilihusiana na kazi, alifanya kazi kwa saa 3000 kwa mwaka. Hakuwa na siku ya mapumziko katika siku 15 kabla ya kupata kiharusi akiwa na umri wa miaka 37. Bwana C alifanya kazi katika kampuni kubwa ya uchapishaji huko Tokyo kwa saa 4320 kwa mwaka, ikijumuisha kazi ya usiku, sawa na karibu miezi 6, yaani nusu mwaka, na alifariki kutokana na kiharusi akiwa na umri wa miaka 58. Mjane wake alipokea fidia ya wafanyakazi kwa miaka 14 baada ya kifo cha mumewe. Bwana D, muuguzi mwenye umri wa miaka 22, alifariki kutokana na mshtuko wa moyo baada ya saa 34 za kazi mfululizo mara 5 kwa mwezi. Pamoja na shinikizo la kimwili, msongo wa mawazo kutokana na mahali pa kazi unaweza kusababisha karoshi. Watu wanaokufa kwa kujiua kutokana na msongo wa mawazo huitwa karojisatsu. Shirika la Kazi Duniani ILO pia linaorodhesha baadhi ya sababu za kufanya kazi kupita kiasi au msongo wa mawazo unaotokana na kazi kuwa ni pamoja na yafuatayo: kazi ya usiku kucha. Wakati wa mdororo wa uchumi, baada ya kuporomoka kwa uchumi katika miaka 1980 na 1990, makampuni mengi yalipunguza idadi ya wafanyakazi, lakini kazi hazikupungua na kulazimisha kila mfanyakazi kufanya kazi zaidi. Mfadhaiko uliolundikana kwa sababu ya kutoweza kufikia malengo yaliyowekwa na kampuni. Hata katika mdororo wa uchumi, kampuni ziliendelea kudai juhudi nyingi za mauzo kutoka kwa wafanyakazi wao na kuwahitaji kupata matokeo bora. Hii iliongeza mzigo wa kisaikolojia kwa wafanyakazi. Kulazimishwa kujiuzulu, kufukuzwa kazi na uonevu. Kwa mfano, wafanyakazi waliofanya kazi katika kampuni kwa miaka mingi na kujiona kuwa waaminifu kwa kampuni hiyo walitakiwa kujiuzuru ghafla kwa sababu ya kuhitaji kupunguza wafanyakazi. Hii ilipelekea wengi kuwa na msongo wa mawazo, hatimaye kufariki na wengine kujiua.
Hali ya kifo cha kufanya kazi kupita kiasi pia imeenea katika sehemu nyingine za Asia. Vifo 745,194 duniani kote vilitokana na kufanya kazi kwa saa nyingi katika mwaka 2016, na hii ni kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na Shirika la Kazi Duniani ILO. Nchini China, dhana inayofanana na karoshi ya Japani huitwa Guolaosi, ambayo mwaka 2014 iliripotiwa kuwa ni tatizo nchini humo. Nchini Korea Kusini inafahamika kama Gwarosa. Korea Kusini na baadhi ya saa za kazi ndefu zaidi hata zaidi Japani. Hii imesababisha wafanyakazi wengi kuhisi shinikizo la kazi zao ambalo limeathiri afya zao za kimwili na kiakili. Wengi wamekufa kutokana na kufanya kazi kupita kiasi, na suala hili limeanza kuzingatiwa zaidi kitaifa kutokana na wafanyakazi wengi wa serikali kufariki kutokana na Gwarosa. Mnamo mwaka 2018, serikali ya Korea Kusini ilitunga sheria ya kupunguza saa za kazi kutoka 68 hadi 52 ili kusaidia kuokoa maisha ya mamia ya wafanyakazi nchini humo. Kuna harakati mpya ya wafanyakazi wa Kijapani iliyoanzishwa kama matokeo ya karoshi. Hii ni mtindo mpya wa chaguo la kazi kwa vijana wa Kijapani ambao wanataka kujaribu kazi tofauti tofauti ili kubaini uwezo wao wenyewe. Watu hawa hufanya kazi kwa mishahara ya saa badala ya mishahara ya kawaida, na watu hawa hudaiwa kuwa huru. Idadi ya watoa huduma huru imeongezeka katika miaka yote kutoka 200,000 katika mwaka 1980 hadi kufikia 400,000 katika mwaka 1997. Hivyo jambo kama karoshi yawezekana lipo katika nchi zetu za Kiafrika, lakini bado halijagundulika. Hivyo serikali na taasisi mbalimbali zinazotoa ajira na fursa mbalimbali kwa vijana au hata watu wazima zinatakiwa kuliangalia jambo hili kwa undani ili kuepuka vifo vinavyotokana na kufanya kazi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.